Hata négocier na Rwanda sawa vile Paul Kagame, hata négocier naye na
Utumiaji wa silaha nzito za kivita katika maeneo yenye watu wengi husababisha majeraha makubwa. Mjini Kinshasa, umati wa watu wenye hasira ililenga balozi za Ufaransa, Kenya na Uganda miongoni mwa nyingine. Jumatatu, mazungumzo yalifanyika na Paul Kagame huku wawili wao wakikubaliana kuhusu hitaji la dharura kusitishwa kwa mapigano ya kuanzishwa tena kwa mazungumzo ya amani. Ilikuja wakati waziri mpya wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alipokuwa akilaani shambulizi la M23 katika mazungumzo ya rais wa demokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi. Katika taarifa yake, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilisema kiongozi huyo wa Kongo alikubaliana kuhusu haya ya kuanzisha upya mazungumzo ya awali ya amani haraka iwezekanavyo na Rwanda. Serikali ya Kongo pia imeomba kufanyika kwa mkutano mwingine wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, ikitaka mara hii ichukue hatua kali dhidi ya Rwanda. Wakati wa mkutano wa dharura wa Umoja wa Mataifa siku ya Jumapili, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilidai vikwazo dhidi ya Rwanda ikisema kuwa vikosi vyake vimevuka mpaka katika eneo lake kwa kile ambacho ni sawa na tangazo la vita. Kufuatia mkutano huo, Umoja wa Mataifa ulilaani maendeleo ya M23, kupuuzwa kwa wazi kwa uhuru na uadilifu wa eneo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni pamoja na uwepo wa majeshi ya nje. Rwanda siku za nyuma ilikanusha uungaji mkono wa moja kwa moja kwa M23, lakini mkuu wa kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa Jean Pierre Lacroix amesema hakuna shaka kuwa wanajeshi wake walikuwa wakiwaunga mkono waasi. Hizi ni ripoti kutoka Mbanga TV, msomaji wako ni CJ. Kama ni mara yako ya kwanza kupata habari kutoka kwenye chaneli yetu ya Mbanga TV, tafadhali subscribe, pia bonyeza alama ya kengele uendelee kupata matangazo mengine pindi tunapoweka video mpya katika chaneli yetu. Yes, tukutane kwenye video ijayo. Bye bye.
wakati amesema kama hata négocier na waagresseur na hata négocier na Rwanda sawa vile nani Paul Kagame, hata négocier naye na government yake, isipokuwa kama wanataka kurudia kwao watarudia, paske si hatuna vita na Rwanda, mais isipokuwa bale wanatoka Rwanda kukuya kwetu tunapasha kuwapiga na kuwatosha nje.